Hoye! Kassim hoye! Mbalawata hoye! Ndugu zangu Wanachunya, kwanza kabisa napenda kufurahi kabisa leo kwa mara ya kwanza kujumuika pamoja na ni wakarimu sana, lakini mna bahati sana nyie Wanachunya. Mmepata majembe, msituangushe. Mmempata kakaangu Kasaka hapa, kijana anaweza kutumika na akawatumikia muda wowote, akakimbia popote. Mnataka nini? Mna baba yetu pale Silon, baba mtu wa watu, anajua shida zetu, anachangamana nani. Tunataka nini Wanachunya? Tuna kaka yetu pale, nyie mnamuita huyo komando, ana ukomando gani? Komando huyo hapa. Komando Kasim bwana wewe. Jamani kina mama msituangushe. Mwakamate hao kina baba hawa, siku ya kupiga kura mwafungie, tuhakikishe mnaenda nao. Sawa kina mama? Nawapenda sana Wanachunya. Ng'ara Chunya ng'ara. Ng'ara Chunya ng'ara. Ng'ara Kasaka ng'ara. Ng'ara Kasim ng'ara. Ng'ara Silon ng'ara.
Basi nawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 tusirudie kosa. Jamani, kukaa na upinzani ni shida. Kukaa na upinzani ni mbaya. Nawaomba sana wana Makongolosi tusirudie kosa. Mungu akipenda tarehe 28 nenda ukapige kura. Kura yako ya kwanza unampigia John Pombe Joseph Magufuli. Kura yako ya pili unampigia Masache Kasaka. Na kura yako ya tatu unampigia nani? Nani? Ndugu zangu, hiyo inatosha. Kuna Kiswahili kingine wanasema mafiga matatu huwa yanaivisha chakula. Ukiwa na mafiga mawili chakula hakitawiva. Na waomba tukatengeneze mafiga matatu. Mafiga matatu yaweze kupika chakula. Chakula chetu sisi ni maendeleo. Na waomba sana sana sana. Lakini baada ya kusema hayo, ndugu yangu, na waamini watu wa Makongorosi, hakuna kipindi kizuri na kibaya kama kipindi cha uchaguzi. Kipindi hichi huwa tunapenda sana watu wa siasa kuwafarakanisha wanajamii, lakini wana CCM huwa tunahubiri amani. Nawaomba sana tukawe watulivu, lakini tuhakikishe tunakwenda kufanya kazi ya chama. Siku ya tarehe 28, beba ndugu yako, beba rafiki yako, beba jirani yako, muhamasishe, nendeni mkapige kura kwa ajili ya CCM.
Leo tunaanza safari ya kwenda kuijenga Makongolosi mpya. Na Makongolosi hii tuliyokuwa nayo sio Makongolosi ambayo nyinyi wengi mnaifahamu miaka 10 iliyopita. Makongolosi inakwenda vizuri, na mimi niliyepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kuwakilisha katika nafasi ya ubunge, ninakuja kwenu kuwaomba mnipe ridhaa niwatumikie katika nafasi ya ubunge kuhakikisha kwamba maendeleo ya mji wetu wa Makongolosi yanakwenda mbele pamoja na maendeleo ya wilaya yetu ya Chunya yanakwenda mbele zaidi. CCM oye! Ndugu zangu wachimbaji, tutakuwa bega kwa bega pamoja na nyinyi. Zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinatukabili, yale matatizo ambayo tunakabiliana nayo, sasa hivi amepata mwarobaini, mmempata mwenzenu ambaye changamoto ambazo mnazipata mimi nazipata, niweze kuzibeba kwa pamoja na tuhakikishe changamoto hizi tuweza kuzimaliza. Wachimbaji safi! Lakini ndugu zangu, shughuli zetu za uchimbaji hizi nyingi sana zinaenda mpaka na maeneo ya hifadhi. Tuna misitu yetu ya hifadhi ambayo imechukua eneo kubwa sana La mji wetu wa mamlaka. Kwa hiyo mimi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tutakaa pamoja na serikali tuone namna ambavyo msitu wetu wa Mbiwe utakavyoweza kupunguzwa ili eneo kubwa pia liweze kuingia katika matumizi ya kawaida ya kibinadamu.
Ninachukua nafasi hii kuongea juu ya jembe kijana wetu, mtoto wetu wa Wanachunya, jinsi ambavyo nafasi hii inamtosha. Ndugu wananchi, kwa ujumla, mgombea ubunge wa jimbo la Chunya ni mwenyeji wa Chunya, anaishi Chunya, amezaliwa Chunya, shughuli zake anafanya Chunya, anafanya shughuli zile mnazozifanya nyinyi. Ukienda kwenye kilimo, Kasaka yupo. Ukienda kwenye machimbo, Kasaka yupo. Ukienda wafanya biashara, Kasaka yupo. Ukienda kwenye jamii, Kasaka yupo. Haya ninayoyasema ndivyo jinsi alivyo Kasaka. Lakini amekuwa ni mnyenyekevu kwa Chama cha Mapinduzi, amekuwa ni mnyenyekevu kwa Wanachunya, amekuwa ni mnyenyekevu kwa watu wote wa Chunya, na anaipenda Chunya, anatambua Chunya ni nyumbani kwako. Hongera Bwana Kasaka. Huyu mtoto au kijana Kasaka ametembelea maeneo yote ya Chunya, anaijua Chunya, anafahamu shida za Wanachunya na ana uwezo wa kwenda na kasi ya Magufuli kwa kutatua changamoto za Wanachunya. Ndugu wananchi wa Chunya, tunachokitaka kwa sasa hivi ni maendeleo. Hawa wenzetu hata ofisi hawana. Lakini haya mambo yanayofanyika kwenye nchi hii hayafanywi na chama cha upinzani, yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, na mgombea Chama cha Mapinduzi Kasaka. Kwa hiyo kwa manufaa ya Wanachunya, kwa manufaa ya wana Makongolosi, kwa manufaa ya watu wa Bwawani, viongozi tulionao hawa wanatosha kwa nafasi zao walizoomba. Na Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi, najua mnatambua, hawakumpa mgombea fursa ya kugombea kwa sababu ameongoza kwenye kura za maoni. Chama cha Mapinduzi kinachunguza, Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kila kitu. Jina likirudi, maana yake wewe umeshaangaliwa kwenye darubini, umeonekana unafaa. Na Njelu Kasaka anafaa.